Mzee wa Mikito Nunu.
Hii tuzo yako umeshinda inaitwa ni ya nini ile?
Inaitwa Kilimo Biashara au Kilimo na Biashara.
Ulipokeaje hizi taarifa za kushinda kwanza?
Taarifa za kushinda zilinishtusha kwa sababu na mimi pia nilijifanya kama kujaribu hivi, nikasema nina kazi huwa nafanya na kazi yangu sana sana huwa inagusa sana jamii, lakini kwa nini, kitu gani ambacho mimi naweza nisifanye alafu nisishinde? Nikaona ngoja nijaribu, kwa sababu nikiangalia vile vigezo ambavyo wanavifuatilia kwenye yale mashindano, vigezo vyote ninavyo, nikizingatia swala zima la jinsi ya uandaji wa vipindi na kipindi ambacho huwa kina vigezo vyote hivyo ambavyo vimehitajika katika hiyo tuzo.
Watu wengi labda wanajiuliza safari yako ya mpaka kuwa mshindi ilikuwaje?
Safari yangu imetoka mbali kwa sababu kipindi hiki nilianza 2016 na nilikuwa nikifanya vitu, lakini safari yangu pia imekuwa na changamoto. Changamoto ziko nyingi katika kazi zetu hizi ambazo tunazifanya. Changamoto ziko nyingi kwa sababu unaweza ukasema na topic hii na mada hii nataka nipeleke hewani, lakini topic unayo, unasema kabisa topic yangu mimi ni hii, lakini je, wale watu ambao utaweza kusaidia kukamilisha ile kipindi chako utawapata wapi? Hiyo ni moja kati ya changamoto ambayo ilikuwa ikinikuta sana, na wakati mwingine hadi nasema da, mimi kweli nitafika kule kweli kule ambapo nataka kufika. Kwa hiyo safari yangu ilikuwa ni ndefu, na hadi hivi bado pia safari yangu naona bado ni ndefu. Nimepata hiyo moja, lakini naona bado safari ni ndefu.
Tupitishe kwenye moja ya changamoto ambazo ulikumbana nazo wakati unatengeneza kipindi chako.
Changamoto ambayo nimeipata katika kutengeneza kipindi changu ni katika kukamilisha taarifa zangu. Nilikuwa na source, yani vyanzo vya wale watu ambao nawatumia katika kipindi walikuwepo kama watatu wanne hivi. Nikasema hapa nimeshafika hapa, lakini naona kama kipindi hakijakamilika. Nafanyaje ili kukikamilisha? Ukimpigia mtu simu unamwambia nahitaji details, nahitaji data kwa ajili ya kukamilisha kipindi changu, anakuambia njoo siku fulani. Nakumbuka kuna wakati nilisafiri hadi nikaenda Mtwara kwenda kutafuta material kwa ajili ya kipindi, na kufika kule pia nikamkuta yule mtu ambaye nimemfuata hayupo. Yaani tumepishana, yeye amekuja Dar es Salaam, mimi naenda Mtwara. Kwa bahati akanielekeza kwa mtu, kwa hiyo nikafanikiwa kupata zile taarifa ambazo nilikuwa nazipata. Kwa hiyo changamoto moja wapo ilikuwa ni hiyo. Changamoto nyingine, wengine wamekuwa kama na hofu ya kuongea kile ambacho mimi nataka waongee. Wakati mwingine hadi unamwambia kwa nini usinijibu hivi, nijibu hivi, nijibu hivi. Kwa hiyo pia na yenyewe hiyo inaweza ikawa ni moja kati ya changamoto ambazo nimekutana nazo.
Je, wakati unatengeneza kipindi ulitegemea hiki kipindi kitakuwa ni cha ushindi ama ulikuwa unatengeneza tu kwa ajili ya kama siku zote unavyofanya kazi?
Natengeneza mimi kwanza kazi zangu zote nikizifanya, nataka yule ambaye ananisikiliza yani aridhike na kile ambacho anakisikia kutoka kwangu. Kwa hiyo huwa najitahidi sana kutafuta kitu ambacho akisikia hivi atasema hapa panahitajika kitu hiki, nitaweza kukipata kweli? Na najitahidi pia nakitafuta hiko kitu ili aweze kukipata. Kwa hiyo huwa ninafanya hivyo. Katika hilo naona kikubwa, kwa sababu na sisi pia kwa vile vigezo ambavyo wameviweka pale vya utengenezaji wa vipindi ambavyo utavipeleka katika ushindani, kikubwa wanaangalia, mimi nahisi hivyo kwa sababu katika yale maelezo ya kupeleka kipindi hatujaambiwa kwamba kipindi chako lazima kiwe na vigezo hivi na hivi. Lakini kwa uzoefu wangu na kazi yangu ambayo naifanya katika kipindi, lazima kiwe na baadhi ya vitu ambavyo vitafanya yani vitaleta niweze kusemeje, yani vitaleta umakini zaidi katika kipindi chako. Kwa mfano kama kipindi hiko ambacho unakipeleka katika tuzo, nakwambia ni vyema ukatafuta vyanzo au tunaita source ambao wanasema wenyewe usipeleke unasema una source mmoja tu au wawili, unasema kwamba kipindi changu kimekamilika. Hapana, katika hadithi, katika kipindi kuna vitu vingi vinahitajika hapo. Lakini kitu kingine pia nimegundua wanahitaji zaidi uhalisia. Kama unaongea kwamba uko shambani, basi uwe shambani. Kama
Kuna changamoto gani inakabili tasnia hii ya habari kwa sasa?
changamoto nimeona kikubwa mafunzo, kwa sababu unaweza kusema sawa, mimi nimesoma, lakini je, kile ulichokisoma Unaenda kukifanyia kazi, na kuna wengine anaamini kwamba akishaingia kazini basi hahitaji kujifunza kitu kingine.
Hebu tukumbushe safari yako ilikuwaje?
Safari yangu jinsi ilivyokuwa ni huwa nafanya vipindi hivi na viko vingi sana. Wakati mwingine hadi nikisema kwa nini nisichukue kipindi hiki ambacho kilitoka labda mwaka huu mwezi wa kwanza nikipeleke hiki ili kiweze kushindi, yani nikipeleke kwenye kushindanisha. Nakaa nasema hiki naona hakinifai. Nachagua, lakini katika kuchagua chagua kwangu vipindi nikajikuta nimechagua kipindi hiki cha uongezaji thamani katika zao la korosho, na nikaamua kukipeleka hiko, nikaamini kwamba hiki kipindi kitakuwa kimekamilika, kwa hiyo ninaweza kupata kitu. Lakini kwa kuwa ilikuwa ni mara yangu ya kwanza, nikasema ngoja nijaribishe kwanza. Kwa hiyo safari yangu ilikuwa hivyo, lakini katika kupeleka kule nakumbuka ilikuwa mara ya mwisho mwisho, dakika za mwisho mwisho, siku za mwisho mwisho, nikaichukua kipindi changu kile nikaweka kwenye CD, nikaweka kwenye cover, nikakipeleka pale, nikapokelewa. Nikaona yule mpokeaji amepokea tu, amekichukua, ameniandika jina pale. Nikasema mimi nitashinda kweli, mbona kama sijapokelewa vizuri pale nilipopeleka. Basi namshukuru Mungu, nikakaa kipindi hiko. Sasa nikaja wakati huu umekaribia wa kwenda sasa kuchukua hizo tuzo, nikapigiwa simu. Kwanza nilishasahau kwa sababu tulikaa muda mrefu, nakumbuka kipindi cha corona, kwa hiyo tuzo hizi zilikuwa zifanyike tangu mwezi wa 3 wa 4 hivi. Corona hapa ikaja ikarudisha kidogo mambo nyuma. Kwa hiyo nikaa nimeshasahau hadi juzi kati hapa nikamuuliza mwenzangu, hivi ile tuzo watatangaza kweli watu kweli? Maana mbona imechukua siku nyingi? Mwenzangu akaniambia watatangaza, hii ni kwa sababu ya corona tu. Basi nikashukuru Mungu, mwezi huu katikati hapa nikaona napigiwa simu. Simu hii mara nyingi nimekupigia simu, wewe ni mmoja kati ya watu ambao wameteuliwa katika tuzo hii, kwa hiyo tunaomba majina yako. Nikasema asante, hiyo ni message, nikabidi nipige. Nikapiga simu, wakaniambia wewe ni Jose? Nikamwambia ndio mimi. Basi wakaniambia tunaomba majina yako, wewe ni mmoja kati ya watu ambao wameteuliwa. Basi nikafurahi. Baadaye nikasema ngoja nimpigie mwenzangu, inawezekana labda hawa ni matapeli tu wa mjini hapa wameamua kunishtua mimi akili yangu. Kwa hiyo nikampigia simu mwenzangu, akaniambia sijui, labda tusubirie sijui na nini. Bahati nzuri nikapata kuna mtu akatuma zile zilizotolewa, majina yaliyotolewa watu wateule. Kwa hiyo kuiona pale jina langu ndo nikaanza kuamini, nikasema basi inawezekana ni kweli. Basi ndo tukaelekezwa mambo ya safari hadi Tanga kwenda kupata tuzo. Tulivyofika kule tukawa tunapewa maelekezo, jioni ile tukaingia kula pale. Tumefika pale, kila mtu sasa hapo hajijui kama yeye ndio mshindi. Tulienda kule wote tulikuwa ni wateule, lakini katika kuteuliwa lazima apatikane mshindi namba 1, namba 2, namba 3. Kwa hiyo kila mtu sasa hajijui mimi niko wapi. Kila mtu hajijui sasa mimi niko wapi. Kwa hiyo tukakaa, bahati nzuri mwanzoni mwanzoni jina langu likatajwa kwenye kategori yangu hiyo.
Ulijisikiaje? Kwanza ulikuwa na hali gani wakati unasubiri, mmefika pale, unafikiria mshindi nitakuwa mimi sio mimi?
Tulikuwa na hofu, make tulikaa, tulikuwa na wenzangu hapo katika meza, wote tulikuwa na hofu. Kila mtu anasema da, itakuwaje? Kila mtu anakuwa na hofu. Anasema hapa nitashinda mimi au vipi? Basi nikatajwa jina langu, nikapelekwa pale, nikaenda pale mbele. Nilikuwa na hofu. Nilisema hapa nikiitwa nitatembea. Nilikuwa naona wenzangu wakienda kwa kasi, wanatembea kwa kasi hivi, lakini nikasema sasa mimi pale mbele pale kwanza nitafikaje pale mbele? Nikawa nachekesha wenzangu, si nitadondoka mimi pale mbele, basi wanacheka.
Ikitokea umeitwa.
Nikawa nachekesha wenzangu, na mimi pale nitadondoka pale mbele. Basi wenzangu wanacheka. Basi nikatembea taratibu, nikafika pale nikapanda juu, basi nashukuru Mungu nikakaa pale na wenzangu wakaitwa wawili, mimi kwa tukawa watatu. Kwa bahati nikaona jina langu kumbe limetajwa, nikafurahi. Kwa hiyo hiyo ni furaha yangu ambayo naona katika maisha yangu ni kama furaha yangu ya pili hivi.